مرحبا يا شهر رمضان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni dukani kwetu Royal Perfume and Cosmetic Shop, ambapo utajipatia bidhaa zetu original za brandi mbalimbali kama Five Star, Rasasi, Al Rehab, Latafa, zikiwa ni perfumes, body spray, air freshener, body splash na nyingine nyingi. Na katika kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutakuwa na ofa mbalimbali katika bidhaa zetu zote. Duka letu hili linapatikana Mkunazini karibu na msikiti Barza, opposite na Chavda. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba 0658427994. Tunawatakia Ramadhan Karim.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Sahil alaina umurana wa 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma birahmatika ya arhamar rahimin. Tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Qur'an. Tumefika kwenye aya ya 164. Chenyewe naona idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'adhaba, 66, wa ra'aw al'adhaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina ittaba'u law anna lana karra fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin 'alayhim wama hum bikharijina minan nar. Ya ayuha nnasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna 'alayhi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wala yahtadun. Aya iliyotangulia kabla hii tunayoanzia nayo ni aya 165. Baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kueleza neema zake na dalili za uwezo wake Allah Jalla Jalalu na khairi kubwa anazowapa waja, akabainisha jinsi gani kuna watu badala kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala wametafuta kumtafutia Allah wa kumshirikishia naye, wakaanza kuabudu miungu ya batil, kuabudu binadamu wenzao, kuabudu wanyama, kuabudu sayari, jua, kuabudu mizimu ya kila aina, miti na vitu vinginevyo, au vitu ambavyo vimechongwa kupitia na wao wenyewe, masanamu yawe ni ya kutengenezwa viwandani au ya kuchongwa kwa mkono au kwa mawe, yawe ya mbao au yawe ya mawe na mfano wake. Allah tuhifadhi, shukuru Allah kutuokoa na mashaka kama hayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, alimalizia aya hiyo, walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adhaba anna alquwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul adhab. Walau yara alladhina zalamu walau yara adh-dhalimuna hina yushahiduna al'adhab al'alim. Hawa madhalim waliomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ingekuwa wanaona ile adhabu ya Mwenyezi Mungu jinsi watakavyokuja kuadhibiwa. Anna alqudrata lillahi wahda, na kuwa uwezo ni wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema innal abrara la fi na'im wa innal fujara la fi jahim yaslawnaha yawma ad-din wama hum anha bighaibin wama adraka ma yawmuddin thumma ma adraka ma yawmuddin yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Hiyo siku ni siku nzito sana, hakuna mtu yoyote anayemmilikia mtu yoyote kumsaidia jambo yoyote, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, imekuja kwenye hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akilingania Uislamu pale Maka, aliwaita mwisho wake kwa majina yao, majina ya makabila, mpaka akaanza kuwaita watu wake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka mwanawe aliyemzaa yeye mwenyewe akamwambia, ya Fatimata binta Muhammadin, ewe Fatima mtoto wa Muhammad, inqidhi au anqidhi nafsaki minan nar, jiokoe nafsi yako isije ikaingia motoni. Muamini Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa mkweli, kuwa mwaminifu, kuwa mja ambaye unaimcha Allah subhanahu wa ta'ala, ili haya yawe ndiyo kinga yako ya kukukinga usije ukaingia motoni. Fa inni la ughni anki min Allahi shay'a, mimi siwezi kukusaidia chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo maneno anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia nani? Mwanawe aliyemzaa mwenyewe. Na alimwambia vile vile ami yake ya Abbas, na alitaja majina tofauti, shangazi zake wengine aliwataja. Kwa hiyo kiufupi, na hayo yanathibitishwa kwenye Qur'an kwenye maeneo mengi haipingiki, shafaa ipo, lakini sio shafaa kwa watu ambao wamestahiki laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala na waliokuwa wameangamia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Jalla Jalalu anayathibitisha hayo katika aya ya 48 ya Surat al-Baqara, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, iogopeni siku ambayo hakuna nafsi yoyote inayoweza kuisaidia nafsi yoyote kitu chochote. Wala yuqbalu minha shafaa, kwa nafsi ambayo itastahiki na imestahiki kuadhibiwa na imestahiki laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi haitokubaliwa shafaa kwake. Wala yu'khadhu minha adlun wala hum yunsarun, wala haitochukuliwa kikombozi cha aina yoyote kutoka kwake kama fidia, wala hawatonusuriwa. Yote tisa, hata kama ingelikuwa ni wa kuangamia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi asingepata wa kumwokoa. Kuna kubwa kuliko hilo. Na hayo yanathibitishwa kwenye Surati al-Isra kwenye aya ya 70 na nitoka kidogo, aya ya 70 pengine inawezekana 74 na 5 na 6. Kuanzia aya ya 72, aya nilizokusudia sasa ni 73, 74 na 75. Aya 72 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman kana fi hadhihi a'ma, na yule ambaye katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya kitabu na uongofu aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa yeye ni ama, kama aliyekuwa kipofu, haoni chochote, hathamini, hajali.
Fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, akhira atakuwa kipofu zaidi na atapotoka njia zaidi. Wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghaira wa idhan latakhadhuka khalila, walikurubia hawa washirikina wa kukufitinishe wewe kwenye haya mafunzo na wahi tuliyokushushia, ili sisi utuzulie mengine. Wa idhan latakhadhuka khalila, na kama ungelifanya hayo wangelikupenda wakakufanya wao wewe ni kipenzi chao. Walaula an thabbatnaka, lakini alhamdulillah Allah amemthibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na akasema walaula an thabbatnaka, na lau kama sio sisi kukuthibitisha katika haki wasikupate wakakuzamisha huko wanakotaka wao, laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila, kwa hakika ulikurubia kumili kitu kidogo kuelekea kwao. Idhan, na ingelitokea hayo laqad kitta, ulikurubia kumili, yani walimfanyia vitimbi vikubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi ambacho walikaribia wafanikiwe yale wanayoyataka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamthibitisha mtume wake katika haki. Qala Ibn Abbas, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'suman min Allah, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameasimiwa, amehifadhiwa. Walakin hadha ta'limun lilumma lialla yarkana ahadun minhum ila almushrikin fi shay'in min ahkami ad-dini wa shara'ihi. Haya ni mafunzo tunafunzwa sisi waumini, sio kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza akafanya hayo maovu, la, bali tunafunzwa sisi tutahadhar. Ikiwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kahifadhiwa, maana yake aliyekuwa duni kuliko yeye atapambana na vitimbi vingi, anatakiwa awe macho. Sasa ushahidi wa tunachokilenga ni hii aya inayofuatia, idhan la adhaqnaka dhifa alhayati wa dhifa almamati, idhan la adhaqnaka dhifa alhayati wa dhifa almamati thumma la tajidu laka alaina nasira. Anasema Shekhe katika kufasiri, walau annaka sayartahum ila ma talabu, kama wewe ungeendana na walichokitaka, latakhadhuka sahiban lahum wa sadiqan, wangelikufanya wewe ndio sahibu wao na kipenzi chao. Walaula himayatullahi wa ismatu, kama sio kinga ya Mwenyezi Mungu na hifadhi yake, lamilta ilaihim ba'd almail, ungeliteleza ukamili kidogo, taman fi imanihim, ili lengo lako unataka angalau waingize kwenye imani. Walau furida annaka sayartahum ala ma talabu, na kama lingelitokea hilo, la dhaafna laka adhaba dunya wa adhaba al-akhirah, tungelikuadhibu maradufu duniani na akhira. Anaambiwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yani wewe ungeendana na hao, basi tungelikuadhibu maradufu duniani na akhira. Thumma la tajidu man yansuruka wa yahmika minna, na usingepata wa kukunusuru na kukuhami mbele yetu sisi. Kwa hiyo hapa tunakuja kwenye haya maneno ya kuwa anatakiwa mtu atahadhar sana anapoishi hapa duniani na mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawa waliokuwa madhalim, waliojidhulumu nafsi zao kwa kufanya walioyafanya mpaka istahaqa alaihim kalimatul adhab, likawastahikia neno la kuadhibiwa, basi hawa wangelikuwa wanajua hali jinsi itakavyokuwa mbaya. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawmaidhin lillah, hakuna nafsi yoyote inayomiliki chochote kumsaidia mtu yoyote kitu chochote. Evidence. Hata hiyo shufaa, wala yashfauna illa liman irtada.
Mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye aridhike, huyu aombewe, na anayeridhiwa na Allah aombewe, huyo ni mja wa kheri. Allah tujalie sisi tupate shufaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u, siku hiyo hali itakuwa mbaya sana. Idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u hina yatabarra'u almatbu'una min alatba'i, wale waliofuatwa wao wenyewe watawaruka wafuasi wao, waliofuatwa watawaruka wafuasi wao. Wayatabarra arruasa almudillun, wale viongozi wa juu kabisa waliokuwa wakipotosha watu watasema si hatumu, tutajua na wenyewe, kila mmoja na janga lake. Min alansari alashqiya, wale ambao waliokuwa wakinusuriana hapa, wakipendana, wakiteteana hapa duniani, wakishirikiana kwa hili na lile, siku ya Kiyama maangamizi yatakapofika, yule aliyekuwa kinara hapa duniani wa kuwaongoza wenziwe atawaruka mbingu na ardhi. Waayanu adhab Allahi ashadid, watakapoiona adhabu ya Mwenyezi Mungu kali. Wanfaratat bainahum rawabitul ulfa wal mahabba, mafungamano ya duniani waliokuwa kwayo ndio wanapendana, yote yanapotea. Na haishangazi kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Mtu atamkimbia mtu baba yake, mama yake, atamkimbia mkewe, atakimbia wanawe, mtoto atamkimbia baba yake. Subhanallah. Sawa, eh? Ni siku ambayo inatisha sana. Sasa je, aliyekuwa mfuasi tu wa jambo lolote lile, hivyo utapata salama kwake kuwa kusaidie? Sawa, eh? Ikiwa mpaka mama yako mzazi anakukimbia na wewe mtoto unamkimbia mama yako mzazi, tena watu wataoneshwa hasa mwanao yule, lakini mtu anakimbia. Yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibani. Mtu ataoneshwa hasa yawaddu almujrim, mtu aliyekuwa muovu, lau yaftadi min adhabi yaumiidhin bibani, akiambiwa leo unaweza ukajikomboa, lakini itabidi tumuangamize mwanao ndo tumtie motoni, asema niko tayari. Subhanallah. Yani mama aliyekuwa wewe anakuengaenga hapa duniani na kukuhifadhi lisikufike baya, akiambiwa bwana, adhabu hii hapa, chagua moja, tukuingie wewe au tumuingize mwanao, muingizeni yeye. Biba tena sio mtoto mmoja, watoto wote yuko tayari waangamie, aokoe nafsi yake. Wa ummihi wa abi, na hata akiambiwa na mamako na baba yako, yuko tayari wote wapotea. Wa sahibatihi wa banihi. Yani hiyo siku kwa kweli Mwenyezi Mungu atuhifadhi, ni siku ambayo inatisha. Wa sahibatihi wa akhihi, na mkewe na ndugu yake. Wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Sio hivyo, hata akiambiwa walimwengu wote, watu wote, inabidi ima tukusamehe wewe au tuangamize watu wote, atasema na waangamie wote motoni, nisalimike mie. Subhanallah, Allah atuhifadhi. Hiyo siku ni hatari sana, siku inatisha sana. Kwa hiyo Allah anasema wengelikuwa hawa wanaona na wanajua ile adhabu, idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau, walofuatwa wale magwiji watawakimbia wale ambao wafuasi wao. Waraau aladhaba, wataiona adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wataqatta'at bihimul asbab. Sawa, eh?
Liyatabarra'u min ulaika zuama alladhina adalluhum, watakaa mbali kabisa na wale viongozi waliowapotosha. Sawa eh? Na kila kilichokuwa kinawaunganisha na kila sababu za kusaidiana vote vitapotea. Wataqatta'at bihimul asbab. Waqala alladhina ittaba'u, wale wafuasi watasema law anna lana karra fanatabarra minhum kama tabarra'u minna. Nyie leo mnatukimbia nyinyi, si ndio mlikuwa vinara mnatuambia haya na haya na sisi ndio tunakufuateni. Tungelipata nafasi tukarudi duniani tukawa sisi ndio kama nyinyi na nyinyi ndio kama sisi, tungekutieni adabu, alafu tukaja tukakurukeni kama mnavyoturuka leo. Fanatabarra minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihimullahu a'malahum, hivyo ndio Allah anawaonesha amalahumul qabiha, matendo yao maovu, nadamatin shadida, hasaratin alaihim, majuto makubwa kwelikweli, wa hasaratin tatbauha zafarat, hasara zinafuatwa na mayowe na makelele na adhabu. Tataraddadu fi sudurihim, kwa kweli hali itakuwa ni mbaya, Allah tuhifadhi. Na mtu anatakiwa hapa duniani ajisaidie kabla haijafika hiyo siku. Ya ayuha nnas, naam, wama hum bikharijina minan nar, hao watakaoangamia na kustahiki adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wama hum bikharijina minan nar, laysa lahum khurujun abadan minan nar liannahum fi adhabin daimin, hawana njia ya kutoka kwenye moto kabisa, kwa sababu wako kwenye adhabu ya kudumu. Ya ayuha nnas, enyi watu, kulu mimma fil ard, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kulu ya maashara albashar mimma ahallahu Allahu lakum fil ard, kuleni, Mwenyezi Mungu amekupeni vitu vya halali. Anayependa mtu kula na ale, madamu ni kitu cha halali. Wa mimma akhraja lakum au ukhrija lakum min anwa'i az-zuru'i wathimar, na vile mlivyotolewa katika ardhi, mimea, matunda, mazao ya kila aina, vyakula vya kila aina. Lakini wakati mnafanya hayo, wala tattabi'u khutuwati shaitan, chungeni msifuate hatua za shetani. Innahu lakum aduwwun mubin. Wala tasluku turuqa shaitani, msifuate njia za shetani. Umomo kwenye biashara shetani anaingia umo, akuache. Ndio maana mtu anaangamia katika biashara yake ya kupima tu. Wailun lil mutaffifin, adhabu iliyoje itamfika au itawafika wale watu ambao waliokuwa wanapunja katika vipimo. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, kwa sababu ya kipimo tu. Kwa hiyo msifuate njia za shetani. Inna shaitana aduwwun lakum dhahirul adawa, shetani ni adui yenu, tena uadui wa wazi. Yuridu halakakum, anachotaka yeye ni nyie muangamie. Yuzayinu lakum min almunkarati walfawahish, anakupambieni maovu ya kila aina. Innama ya'murukum bis-su'i walfahsha la ya'murukum ash-shaytan illa bikulli qabihin, analoamrisha ni maovu tu, machafu matupu. Wa bikulli amalin fahishin khabith, na amali zilizokuwa za uovu na mbaya. Wa an taftaru ala Allahi fatunsibu lahu zawja walwalad, na muingie mpaka katika ushirikina hasa na kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, mkamnasibishia kwa Mwenyezi Mungu ana mke na watoto. Msifuate njia hizo. Innahu lakum aduwwun mubin, shetani ni adui wa wazi. Pia shetani anakufanya wewe uhalalishe uharamishe, min tilqai anfusikum, kwa kupitia nafsi zenu, duna burhanin wala hujja, Pasi na burhan, dalili yoyote wala hoja. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana, wanapoambiwa watu fuateni kile ambacho amekishusha Allah subhanahu wa ta'ala, husema hao makafiri bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana. Idha qila lilmushrikina ala wajhi nasiha, wakipewa nasaha hao washirikina wakaambiwa fuateni alichokishusha Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam alichoshushiwa, min alhuda wal iman, watruku ma antum alayhi min alfasadi wadhalal, acheni ufisadi na uharibifu. Qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana, wanasema sisi tunafata huu ukafiri. Hii ni miongoni mwa aya ambazo wanazitumia watu, tena mashallah, watu wenye jina zuri tu la kujinasibisha na sunna na kufuata ufuasi wa waja wema waliotangulia, lakini wanaitumia aya hii katika kuwakufurisha Waislamu wenzao pale ambapo watakuwa wanafuata kitu wao hawakubaliani nacho. Kwa hiyo mtu atatoa hoja dhidi ya jambo lolote lile ambalo linaonekana hili katika msimamo wake yeye ni ovu. Kwa mfano, kuomba dua ya pamoja baada ya sala, atakwambia watu wasikii bwana, kila ukiwaambia hawa ndo maneno yao ndo yale yale. Qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana, wanasema bwana, tumewakuta wazee wetu hapa wanaleta dua, kwa hiyo sisi tunaendelea nazo. Kwa hiyo analeta dua, analeta hoja ya aya hii, na kwa kweli ni uovu mkubwa sana na ni uchukivu, kwa sababu aya kama hii ikiwa ipo kwa upande wa hawa washirikina na waovu, lakini ipo kwa waja wema. Aya hii mfano wake ipo kwa waja wema, sawa? Kwenye kisa cha Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, anasema inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah wa hum bil akhirati hum kafirun. Wale masahibu wake katika jela walipotaka kuwa awape tafsiri, akawaambia bwana, la yatikuma taamun turzaqani illa nabbatukuma bitawili qabla an yatiyakuma, nitakupeni habari, stahimilini tu kabla hata hakijaja chakula, nitakwambia ni tafsiri ya ndoto zenu. Katika mtiririko wake aya iliyofuata ya 35 akasema wattaba'tu millata abai Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub, na mimi nimefuata mila ya baba zangu. Kwa hiyo Waislamu wanaposema sisi tunafuata wazee wetu, hawakusudii makafiri. Kwa hiyo ni vibaya na ni uovu sana kutumia maneno hayo dhidi ya Waislamu wenzio ukawa wataka kuwanasibisha Waislamu wenzio ni nani? Makafiri. Kama mtu kusema ninafuata wazee wangu, basi Nabii Yusuf alisema wattaba'tu millata abai Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub, nimefuata mie mila na aliyokuwa nayo wazee wangu huko nyuma, Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Ma kana lana an nushrika billahi min shay dhalika min fadlillahi alaina wa ala nnasi walakinna akthara nnasi la yashkurun. Kwa hiyo kunasibisha kusema bwana, sisi wana hizi dua bwana tumezikuta toka enzi za wazee wetu na mashehe zetu bwana, hatuziachi. Usiseme maneno haya kuwa sisi ni sasa na wale makafiri, ni uovu mbaya sana huo. Sisi tumefahamiana eh? Ilikuwa uadilifu urejeshe ugugu. Maneno hayo aliwahi kusema Nabii Yusuf, lakini hawaoni haya. Shetani humpambia mwanadamu mpaka akaingia kwenye uovu mkubwa sana, na ukweli uko hivyo, kwa sababu watu wanaposema huyu bid'a, huyu khurafi, huyu hivi, haya maneno akiyasema haya, wallahi ukirejea kwenye vitabu wanachokikusudia ni kikubwa mno, ambacho hicho anachokikusudia alikisema hasa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ambao ndo makundi ya mawahabi yananasibishwa hapo. Yani makundi haya yanaitwa mawahabi kiasili wananasibishwa hapo kwenye Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab aliyekuwepo katika zama za karne takriban ya 11 kama sikosei, pale Maka. Na katika ijtihadi zake za kuifahamu hiyo Qur'an Aliifahamu kwa mbiruo biruo, akakufurisha Waislamu tele na akawavamia mpaka waliokuwa kwenye misikiti na akawaua wengi sana na akasomba mpaka mali zao na kila kitu. Na hayo wameandika Wasuudia wenyewe kwenye kitabu chao wenyewe, Unwanul Majdi fi Tarikhi Najd, nembo ya utukufu katika historia ya mji wa Najd. Wakamwelezea Abdul Wahhab alivyovamia katika maeneo tofauti. Kwa hiyo wanapotumia hili neno huyu bida wanaenda mbali zaidi, wanapotumia neno huyu khawarij wanaenda mbali zaidi, na mfano wa maneno kama hayo. Inawezekana kwa wengine hawafahamu, lakini anavyoandikwa sana, anavyokusudiwa, anakusudiwa mbali sana na wanachokilenga, kwa sababu kuna shekhe mmoja ambaye yuko na yeye mashallah ni mtu mtafiti na ni mtu ambaye msomi, kwa maana ya kuwa ni msomi na ni mhakiki na ni mtu ana heshima kubwa sana. Ametunga kitabu, amekita hicho kitabu Da'iyatun walaysa nabiyya. Mwanachuoni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab huyu ni mlinganiaji, si mtume. Lengo la kutunga kitabu hichi, anawatanabahisha watu wake kuwa kuna mambo amekosea yeye kama ni binadamu, kama mlinganiaji huyu ni binadamu sasa na binadamu wengine, ni kama ni shekhe basi ni shekhe sasa na mashekhe wengine. Amekosea na maeneo aliyokosea tusiendeleze kile alichokosea. Sio tumefahamiana eh? Akaonekana mbaya. Aelezea historia yake mwenyewe aliyomkuta kwenye hicho kitabu, na mwisho wake sasa hivi amechukuliwa, ametiwa gerezani, tupiliwa mbali ndani ya gereza. Anaitwa Sheikh Hassan bin Farhan al-Maliki, mwanachuoni mkubwa sana. Lakini mtu akishachukia jambo atakwambia huyu Shia, huyu hivi, huyu hivi. Mtu pale popote ukisema ukweli utasukumiziwa neno lolote tu. Watu si wanakuchukia, na madamu wanachukia wanataka wewe wakudharaulishe, watakwambia lolote lile, kwa sababu hawana insafu, hawana uadilifu. Inasikitisha hao makafiri wa Kiquraish katika zama zao, wallahi walikuwa na uadilifu mkubwa sana, baadhi yao. Wanapokwenda mbele ya wafalme tofauti wakaulizwa, huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yukoje? Hebu tupe habari zake, analingania nini, anachosema nini, na ilikuwa vipi? Basi unakuta mtu anatoa maneno ya uadilifu kabisa, anasema naona aibu kusema uongo. Lakini zama zetu mtu haoni aibu kusema uongo kabisa. Kwa hiyo tunaambiwa tutahadhar na hatua za shetani, na ndio tukaja hapa kwa shetani anaingia, yajri min ibni adama majra dami, anatembea kwenye mishipa ya damu ya mwanadamu. Wewe hata katika ibada zako unazofanya, basi shetani anavamia kuharibie. Wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Kwa hiyo wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana. Hao makafiri na washirikina wakilinganiwa wafuate alokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema hapana, sisi tunafuata kile ambacho tumekuta wazee wetu wanakifanya, yani ushirikina tuloukuta, wanakusudia hayo. Kwa hiyo ndio tukaja hapa tukasema haifai kuitumia aya hii katika kupinga, kuwapinga watu kwa sababu eti wanaomba dua baada ya sala. Kuomba dua baada ya sala ni sunna, ukitaka we ni sunna, usitake we ni sunna tu. Isomwe kwa sauti, isisomwe kwa sauti, hiyo ni sunna, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, waja wangu wakikuuliza basi waambie niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, mimi ninaitika dua ya mtu wakati wowote atakaoniomba, wakati wowote. Sawa eh? Kwa hiyo uombe mtu mmoja, uombe wengi. Waqala rabbukum uduuni, niombeni. Wengi nyinyi mnaambiwa uduuni, niombeni. Kwa hiyo ukiomba mmoja, mkiomba kwa jumla, vovote utakavyoomba, hiyo ni sunna.
Na usunna wake unathibiti kwenye kauli za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya aya hizi tulizozitaja. Ya mwanzo hii ni Surat al-Baqara aya 185 kama sikosei, au 86. Na hii ya pili ni aya kwenye ya 64 ya Surat Ghafir. Sawa? Kwa hiyo usunna wa kuomba dua upo nyakati zote, labda uwe katika maeneo machafu, ndani ya choo pale usiombe. Na kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ayu duain asma, ni dua gani ambayo inaitikwa zaidi, iko karibu kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema dubura salawati almaktuba, ni baada ya sala za faradhi. Ili neno dubura salawati almaktuba, kuna watu wamefasiri wakasema ni mwisho wa tahiyatu kabla hujatoa salamu, lakini sio maana yake. Sawa? Kwa sababu kuna hadithi nyingi imetumia hili neno dubura salawati almaktuba, kama mfano kusema tasbihi, tahmidi, tahlil au takbir, kuleta subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, kuzisema hizi dubura salawati almaktuba. Ukisema uifasiri dubura salawati almaktuba maana yake ni kuleta hizi nyuradi baada ya kumaliza tahiyatu. Hatujamuona hata mtu mmoja, si salafi, si ahli sunna, si yoyote ile aliyesema subhanallah, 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 akaendelea mpaka akamaliza, alafu akasema salamu alaykum wa umewahi kumuona akazileta ndani ya sala? Sasa kulazimisha kwa neno dubura salawati ndani ya sala huu si taasuf kitu gani? Yaani unataka lazima uzipinde zile aya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kumpinga tu mtu ambaye anaenda kinyume na matakwa yako, maana ule utashi wako uliokuwa nao wewe. Kwa hiyo kuleta dua baada ya sala ni sunna kabisa, na tuliwahi kusherehesha sana hapa, tumeleta kama mfano tu. Kwa hiyo mtu anapojenga hoja akasema bwana, sisi hatuachi dua, tumewakuta wazee wetu mashehe zetu wanaleta hizi dua basi anachokisema ni sahihi, kama alivyosema Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Ijapokuwa aliyowataja yeye amewataja mitume, lakini bado sifa zao ni Waislamu. Na hawa wanaosema tumewakuta wazee wetu mashehe zetu, ametaja Waislamu na jambo alilokuwa anafanya ni sahihi na ushahidi wake upo kwenye Qur'an na kwenye Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe hutaki basi usisome dua. Wewe ukimaliza inuka tu, kopoka, nenda zako. Au unataka kusoma peke yako, wewe soma peke yako, hakuna anayekukataza. Wewe soma. Awalau kana abaum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Allah subhanahu wa ta'ala, tumalizie tu hapa padogo, maana muda wetu kwa kweli umevuta zaidi ya tulivyokusudia. Watruku ma antum alayhi min alfasadi wa dal qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana awalau kana abaum la yaqiluna shay'an wala ay ayattabi'una abaum, hivyo wanafuata baba zao, walau kanu sufaha juhala, hata kama ni wapumbavu wajinga. Sasa watu Waislamu wanaposema tunafuata mashehe zetu, hawa si sufaha wala sio wajinga. Na wewe ukiwaita masafihi ukawaita wajinga, basi utakuwa wewe ndio uliyepotoka. Laisa lahum aqlun wala basira. Allah anauliza, na hapa ndo anasherehesha shekhe, hawa hawana akili, hawana hata uoni wa iman. Yani ni matetezi ya kishirikina dhidi ya maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tufikie hapa. Tuzisome hizi aya. Idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau, pale ambapo watakaporuka kabisa wakajitenga wale waliofuatwa kwa wale waliowafuata. Warau aladhaba, wakaona adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wataqatta'at bihimul asbab, njia zote za kupendana na kunusuriana hazipo. Waqala alladhina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna, wale waliorukwa na kukimbiwa watatamani na wao kama wangelirudi duniani wakawa wao ndio wenye kuwakimbia wenzao huko tena akhira. Kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alayhim, hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anawaonesha amali zao na adhabu zinazowastahikia na majuto makubwa juu yao. Wama hum bikharijina minan nar, wataingia motoni na katu hawatotoka.
Ya ayuha nnas, enyi watu, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni vilivyokuwa vya halali, chungeni mle vyakula vilivyokuwa haramu na vilivyokuwa vya halali, mjiepushe na vyakula vilivyokuwa vya haramu, hasa hasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio zaidi na zaidi. Tunatakiwa tuchunge kwenye maisha yetu yote, lakini kwenye Ramadhani tuzidi kuchunga zaidi na zaidi. Wama hum bikharijina min wala tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate nyayo za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, yeye ni adui wa wazi kwenu. Innama yaamurukum bisui wal fahsha, hakika anachokuamrisheni ni uovu na machafu. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na kusema maneno ambayo hayamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala na ala hamuyajui. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, bahati mbaya kila wakiambiwa fuateni haya yaliyoshushiwa na Mwenyezi Mungu, qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi abana, wanasema hatufuati hayo, sisi tutafuata ukafiri walioacha wazee wetu. Awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Ajabu hii, hata kama wazee wao hawajui kitu na wanaoyafanya sio, wala hawaoni njia ya uongofu. Inasikitisha sana. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari na atuepushe na ushirikina, atuongoze katika imani sahihi, aturuzuku husnul khatima, innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم عافنا والطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا واياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni dukani kwetu Royal Perfume and Cosmetics Shop, ambapo utajipatia bidhaa zetu original za brandi mbalimbali kama Five Star, Rasasi, Al Rehab, Lattafa, zikiwa ni perfumes, body spray, air freshener, body splash na nyingine nyingi. Na katika kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kutakuwa na ofa mbalimbali katika bidhaa zetu zote. Duka letu hili linapatikana Mkunazini karibu na msikiti Barza, opposite na Chavda. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba 0658427994. Tunawatakia Ramadhan Karim.